Ili pamoja na mjumbe yenu na wabunge wengine wengi tusaidie hawa mama wajane maisha yao ibadilike kwa sawa sawa. Na mimi niliambia huyu Ikana, tuko na wajane aina mbili. Nilimwambia Ikana asijaribu kubagua wajane, iko wajane aina mbili. Kuna wale wajane ambao wazee walikufa, na kuna wale wa mama wengine wazee wako hai lakini nyumbani hawaonekani. Hao pia watambuliwe kama wajane, weko kwa ile mpango ya serikali usaidiwe kwenda mbele kule mbele. Na ndio nimefika hapa sababu kina mama, mchango wenu kwa jamii ni tofauti na mchango wetu sisi wanaume. Ukichukua shilingi 1000 upatie mama, umwambie enda kwa saluni utengeneze nywele. Pia upe baba 1000 aende kwa kinyozi anyoe nywele. Hata kama nyumbani watoto chakula hakuna, baba ataenda kwa kinyozi yenye yuko na msichana, baada ya kumnyoa anamfanyia massage kwa kichwa. Lakini mama akijua nyumbani hakuna chakula, atachukua kitambaa afunge nywele, anunue chakula, watoto wakule nyumbani. Wamama hawa ndio watu viumbe ambao wanaweka aibu kando ili watoto wakule chakula. Mzee akienda safari ambayo kuna chakula, akule chakula ashibe. Nyumbani watoto hawana chakula, akirudi nyumbani anajimunyakasia, kama yeye pia ako na njaa analala hivyo. Lakini mama akienda ugeni, akijua nyumbani watoto wamelala njaa, atakula, atoe kitambaa, aweke mandazi, apelekee watoto wakule nyumbani. Ndio vile mimi nimesikia hafla hii ni ya kusaidia wamama, nikasema kushoto kulia, juu chini, mimi kijana ya mjane lazima nikuwe hapa ili wamama waende mbele. Jambo yangu ya pili, Kenya hii ukiangalia siasa ya Kenya tangu tupate uhuru, kuna kasumba ya sisi wanasiasa ambao tunafanya kila wakati kura ikikaribia. Nyinyi mnajua kura inakaribia, kura ni mwaka ujao. Mkiona viongozi wengi wa siasa wanatukana William Ruto, wanasema hajafanya kazi, hiyo ni syllabus na ni interview ya watu ya upinzani ambao wanafanya ili William Ruto awaite wafanye kazi pamoja na wao. Mimi ningependa kuambia wale viongozi wa upinzani, wale ambao wamesema kazi hatujafanya, tumesikia mwito wenu, tumefika transfer window, tunawahitaji mkuje mfanye kazi na sisi. Kenya yetu hii ilikuwa inaendeshwa katika hali ambayo ya sawa sawa, lakini vile tulifukuza pepo. Unajua siasa na kanisa hakuna tofauti. Kwa kanisa ukifukuza mapepo, anaweza ende ikaingia mtu mwenye anatembea kwa barabara, mtu mzuri ya Mungu. Wakati tulifukuza Rigathi Gachagua kwa pepo ya ukabila, kuna viongozi wengine wazuri ambaye alienda akarecruit wakatembea na yeye. Mimi leo naomba Mwenyezi Mungu wale viongozi wazuri ambao Rigathi Gachagua amepoteza, ambao wako na yeye, tunaomba wabadilishe mawazo kabla mwaka hii kuisha, wakuje waungane na William Ruto ili tuendeshe shughuli ya wananchi wa Kenya, ndio mambo ya Wakenya ikuwe sawa sawa. Nyinyi watu ya Shinyalu, huyo mjumbe yenu Fred Ikana, mimi nawaomba mwaka ujao mumpatie two term, ndio maneno ikuwe sawa sawa, kwa sababu sisi mila ya jamii ya Waluhya, mgeni akikutembelea hawezi kunywa chai kikombe moja, anakunywa chai vikombe mbili. Kweli si kweli? Ikana amekunywa yake ya kwanza, mupee yake ya pili mwaka ujao pamoja na William Ruto, na tutawashukuru sana nyinyi watu ya Shinyalu hapa kwenda mbele. Kuna wale ambao wanazunguka hapa, wanazunguka Bungoma kila sehemu, wakitembea hapa wanasema William Ruto hakuna kazi amefanya. Na hao walikuwa na ofisi kubwa, mtu alikuwa naibu wa rais, mtu alikuwa vice president, mtu pengine ni governor, amepewa pesa na serikali ya Kenya, badala ya kuwachosha Wakenya kwa kuambia William Ruto hajafanya kazi yoyote, mwambie Wakenya ile ofisi ambayo Wakenya waliwapatia mumeitumia vipi kubadilisha maisha ya Wakenya kwenda mbele. Mimi nikimaliza nikienda kwenda kuketi, mimi natoa mchango wangu wa shilingi 100,000 kwa mchango hawa ya kina mama, na kwa sababu nimefanya uchunguzi, Hapa Shinyalu, wale wamama wajane wengi ambao wanahangaika kwa kukosa pesa ya biashara, hii ambayo tumewapatia hii ndio wanaanzisha biashara kwenda mbele. Sasa mimi nataka kuomba hawa polisi wale ambao wamekuwa wakitembea, unapata mama mjane hana biashara, anapika busaa, anapika chang'aa kidogo ndio apeleke watoto shule, alafu unakamata yeye. Mimi nataka kuambia nyinyi polisi, parapanda ikilia isemekane walevi wapange laini, mjumbe wa hapa Fred Ikana na mimi tutakuwa kwa hiyo laini, OCPD atakuwa kwa hiyo laini. Kwa hivyo hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake. Kama ni kukamata walevi, wakamatwe siku ya Jumapili na wapelekwe kanisani, wawekelee mkono na pasta, waombewe, waache kunywa busaa. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Nikisema William Ruto, mnasema tutam. William Ruto, William Ruto. Hawa watu wa upinzani waende wasiende? Watembee wasitembee? Nione wakisema watu watembee, watembee kwa mkono, watembee, watembee, waende kabisa. Mchango yangu hapa shilingi 100,000. Wera mweji kabiko.
Huyo muungwana wa Bungoma ako sawa ama si sawa? Hebu muoneshe mkono namna hii, niangalie watu ya Shinyalu. Aendelee kwenda kuomba kule Bungoma, aendelee kuunganisha Wakenya. Wapi nduru ya huyu muungwana? Niangalie kwa mkono. Amewacha kazi yake kukuja kuunga kina mama. Wacha niite kijana kutoka jirani, anaitwa David Ndakwa, mbunge wa Malava. Wapi nduru ya Ndakwa? Niangalie. Aya. Aya.
Jirani hoye! Jirani hoye! Wamama hoye! Wazee hoye! Wamama mwa. Hata bolwasa balakhola bari ng'e. Asante sana. Kitu ya kwanza, Shinyalu constituency itajengwa na serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Shinyalu constituency itajengwa na marafiki kama wakina Mheshimiwa Faruk. Shinyalu constituency itajengwa na CDF ikiongozwa na Mheshimiwa Ikana. Ndio maana nasema nataka kuwaomba mshike serikali vile mmeshika serikali, mkikaa kwa serikali. Abandu banje beshinyalu chirani barebekho omukhasi wolora nende omukhasi wole naye mushitanda ulene waweresyange inda. Muko na Ikana peke yake ndiye atawaletea maendeleo. Muko na William Ruto peke yake ndiye atawaletea maendeleo. Wale wako nje wanakutongoza, watakuacha ukienda kwa nyumba ukilala njaa. Ebareba lirebo lindi. Efaita yeming'onye onyolanga mu plant nomba onyolanga mu ratuni. Kama unapata faita kwa ratuni ya miwa ukipanda. Mheshimiwa Ikana mara ya kwanza akisimama mulikuwa mnafanya testing. Mheshimiwa William Samoei Ruto mulikuwa mnafanya testing. Mkitaka kupata faita ya Ikana mrudishe mara ya pili. Mkitaka faita kutoka kwa William Ruto muongeze miaka ingine 5. Watu wa Shinyalu, ukienda kwa kura unataka kuunda serikali ama uingie kwa serikali. Politics of Kenya is defined by Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga kila wakati anaenda kuunda serikali. Akikosa serikali anaingia ako broad-based government na watu wa ODM akiwa UDA ili faida yake watu wafaidike na ni maendeleo. Ndio maana mkitaka barabara ni William Samoei Ruto. Ndio mkitaka shule ni William Samoei Ruto.
Ndio mkitaka mama wajane wafaidike empowerment ni William Samoei Ruto. Mimi mwenye nimesimama hapa, mimi ndio bwana ya wajane. Mama mjane ni mwaminifu, anaonanga kaburi ya mzee hapa nje, anarudi kwa nyumba. Kwa hivyo yeye ndiye anatakana kuwa empowered, aishi maisha ingine kama watu wa kawaida. Kuna wale watu wanaitwa upinzani wakiongozwa na Gachagua. Gachagua alisema William Ruto ni mtu mzuri sana, sisi tukasema ni hapo. Wakina wengine wote wale wanasema upinzani na walikuwa kwa chama cha UDA walisema William Ruto ndio tosha. Na sisi bado tunasikia utamu wa nyumba. Kulazia kumukuru kweli. Lazima tupaki kwa nyumba tuendelee kusikia hiyo utamu. Wale walitoka nje wajipange wenyewe. Walikuja hapa Western juzi, wakina Kalonzo Musyoka, wakina Kalonzo Musyoka walikuja juzi, wakina Muturi walikuja juzi, wakipatiwa microphone agenda yao ni kutoa William Samoei Ruto. Lakini upande wa maendeleo hawaelewi, upande wa stima hawaelewi, upande wa kutengeneza madeni ya Kenya ipungue hawaelewi, mambo ya uchumi hawaelewi. Hawa watu wote ni rudderless. Alafu wanasema watapishana na William Samoei Ruto. Lugha ya William Samoei Ruto ni kuunganisha wa Kenya. Agenda ya William Ruto ni kwenda Singapore. Raila alisema twende Kanani, ilikuwa ngumu kwa sababu ilitaka maombi. Na maombi inataka sacrifice. Lakini kwenda Singapore inataka decision. Na decision ni kusema ya kwamba tuna implement leo na inafanyika kesho. Yaani ukiambia Ikana enda ulete ile serikali imesema. Ni wangapi watasimama na Ikana? Wangapi watasimama na Ikana? Nifungue? Nitoe? Mnataka nifungue? Mimi nitafungua. Lakini wamama ni wazuri, mkisema mnapeana siwa mnapeana. Bashere numbola murumulana simwananga. Simwananga nende moyo mulala. Mtapea Ruto. Mtapea Ikana. Mimi nasindikiza na wajane na shilingi 50,000.
Asante sana wewe mungwana na hapa Shinyalu. Hebu nione kwa mkono, utamu ya urafiki ndio hiyo. Tumejenga shule, tutaenua hawa watu wataenda nyumbani sawa. Watu ya Shinyalu hawana ukabila, ama sio? Ni ukweli ama si ukweli? Sasa niwaitie mgeni kutoka mbali, na watu ya huko mbali mnawapigia makofi, si ndio? Anaitwa John Bwire, mbunge wa Taita Taveta. Wapi makofi? Fanya namna hii mkono hata ukiwa hapo. Tamani. Aya. Hii senwa lwanyi ni nini? Rikati senwa lwanyi. Asene lwanyi. Rikati asene upinzani wa sene lwanyi. Lakini huyu asene mkali. Sio ni sawa? Hiyo nyimbo ikiimbwa mnajua tu nani yako nje, nani yako ndani. Elsi yako ndani, wapinzani Elsi ndani, wapinzani. Huyu mungwana aongee ama asiongee? Ni ndugu ya huyu, sio ndugu ya huyu? Wako sawa? Wako sawa? Hawa wangwana waendelee. Wapi nduru na kelele ya huyu mungwana kutoka Taveta?
We Shinyalu hoye!
Wajane hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara kama unaona huyu mjumbe wa Taveta. Yangu yatakuwa machache. Mheshimiwa Farouk Kibet na viongozi wote waliokuwa hapa, mama zetu, baba zetu na ndugu zetu ambao mko hapa, kama mimi nitapata